Assalamu alaikum. Faidatun lughawiya, faida kwenye lugha ya Kiarabu. Leo tunaangalia neno gani? Basi nakuomba uwe pamoja nami hadi mwisho wa video hii ili tuweze kupata faida iliyokuwa kubwa kabisa. Fi'lu sa'ala idha jaa ala sighati al-amri fa inna lahu surataini. Kitendo sa'ala, kitendo ambacho hiki nimekiweka kwenye mabano, kitendo hiki maana yake ameuliza, ni kitendo cha wakati uliopita. Kwa Kiarabu tunaita fi'lun madhi, kitendo cha wakati uliopita. Kwa hiyo kitendo hiki saala maana yake ameuliza, ukikibadilisha kiwe katika amri, sawa, kiwe fi'lu amri, kitendo cha kumwamrisha mtu, sawa, ukataka kukibadilisha kitendo hichi, basi hiyo amri yake kitakuwa katika sura mbili. Yaani kitendo hichi kitakuwa katika sura mbili kwenye fi'lun amri. Naam, nimesema kwamba kitendo saala ukikibadilisha kukipeleka katika amri, basi hiyo amri itakuwa na sura mbili. Sawa, sura ya kwanza, asuratul ula, sura ya kwanza, idha kana fi sadril jumla, hiyo amri ikiwa mwanzo wa maneno. Idha kana fi sadril jumla, hicho kitendo kikiwa mwanzo wa maneno, yani hicho kitendo cha amri kikiwa mwanzo wa maneno, fayakunu sal, basi itakuwa amri yake sal, lakini sharti iwe mwanzo wa maneno, huku nyuma kusiwe na maneno yaliyotangulia. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, sal bani Israil, waulize wana wa Israil, kam atainahum min ayatin bayina, ni aya ngapi, ishara ngapi za wazi tulizowapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume sal, waulize. Kwa hiyo hili neno sal linatokana na kitendo saala, kwa kuwa hapa kitendo hiki cha amri kipo mwanzo wa sentensi, basi inajuzu kusema sal ukiwa unamaanisha isal. Sawa, eh? Inajuzu kusema sal, lakini ukitaka kusema isal inafaa pia, lakini inajuzu kusema sal kwa kuwa sentensi hii au kitendo hiki kipo mwanzo wa maneno, huku nyuma hakuna maneno mengine hakuna. Kwa hiyo mtu akisema sal, usio unashangaa sal maana yake nini? Sal maana yake isal, uliza, ndiyo maana yake. Wasuratu thania, na sura ya pili, idha subiqa biharfi atfin, kitendo hiki cha amri kikitanguliwa na herufi ya atfu, herufi ya atfu ambayo ni alfa, fa awil wau au wau. Sawa, kitendo hiki cha amri ambacho kinatokana na kitendo saala, ameuliza. Kwa hiyo kitendo hiki cha amri kikitanguliwa na herufi ya atfu ambayo ni fa au wau, fa innahu yakunu isal, basi kitendo hichi kinakuwa isal, kinakuwa isal kikitanguliwa na fau au wau. Hizi ni herufi za atfu. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wasal man arsalna min qablika min rusulina, wasal, na waulize mitume ambao tuliwatuma kabla yako, na waulize mitume ambao tuliwatuma kabla yako. Kwa hiyo kitendo hiki cha amri kikitanguliwa na herufi ya atfu, herufi ya atfu hiyo iwe fa au wau, kama hapa tunaona imetanguliwa na wau, tunaona hapa isal, nyuma kuna wau. Kwa hiyo ikitanguliwa na wau au fa, herufi fa, huruhusiwi kusema wasal, kwamba utumie ile sal kusema wasal, nauliza. Hapana, sema wasal, wasal, nauliza. Wasal Muhammad, na muulize Muhammad. Lakini kama haijatanguliwa na neno lolote nyuma, neno kitendo hiki cha amri kinakuwa kipo mwanzo wa sentensi, basi inajuzu kusema sal. Mtu unaweza kumwambia sal Muhammada, muulize Muhammad. Sal Muhammada, muulize Muhammad. Sawa, lakini ukianzia na watu kwa au fa, unatakiwa useme wasal Muhammada, wasal, usiuseme wasal. Sawa. Sal inakuja ikiwa mwanzo wa maneno, lakini isal ikiwa nyuma kuna herufi ya atfu utasema wasal. Na hata kama hamna herufi ya atfu unaweza ukatumia hivyo hivyo isal, ukasema isal Muhammada, au unaweza ukasema sal Muhammada. Isal inaweza kitendo hiki kinakuwa Mwanzo wa maneno utasema isal, unaruhusiwa, na ikiwa katikati ya maneno nyuma kuna maneno yametangulia, unaruhusiwa pia kusema isal, utaweka wa, utasema wasal. Lakini sal peke yake, sal hairuhusiwi kutamka ikiwa nyuma kuna maneno, kuna herufi ya atfu, kusema wasal hairuhusiwi. Ni moja kwa moja inatakiwa iwe mwanzo wa maneno peke yake. Lakini isal unaweza ukatamka hivi ikiwa mwanzo wa maneno au nyuma tayari kuna maneno, unasema isal au wasal. Lakini sal inatakiwa iwe mwanzo wa sentensi, sal bani Israil. Kwa hiyo hii ndio faida yetu ya leo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.